Unajua, ni rahisi sana kukutana na watu wakiamini, wakikwambia kwamba wanaamini kwamba Mungu yupo, lakini wakati huo huo hawawezi kuthibitisha au kuonyesha kwamba Mungu yupo. Na wakati huo huo wanaweza wakaamini baadhi ya mambo Mungu anaweza kayafanya, lakini mambo mengine hawezi kuyafanya. Wanaamini Mungu yupo, lakini ikitokea mtu akawauliza sasa, nithibitishie, nionyeshe Mungu yuko wapi, au thibitisha uwepo wa Mungu huyo, wanashindwa kuthibitisha. Sasa jambo hilo linawafanya nao waingie katika mashaka. Yaani pamoja na kwamba alikuwa anaamini yeye, ili mradi hakuna mtu ambaye amemletea maswali yanayomtia mashaka, huyu mtu anaamini Mungu yupo. Ili mradi hakuna hali iliyotokea yenye kumtia mashaka, huyu mtu anaamini Mungu yupo. Lakini pale tu swali la kumtia mashaka, mtu anapoulizwa thibitisha kwamba Mungu wako ni kweli yupo, anaishi, pale tu anaposhindwa kuthibitisha, anapojikuta hawezi kuthibitisha, tayari mashaka yanamwingia. Kwa kuwa hawezi kuthibitisha uwepo wa Mungu anayedai kwamba yupo. Kwa hiyo ni rahisi sana kuimba, ni rahisi sana kuimba Mungu anaishi, Mungu yu hai. Lakini utakapojikuta kwenye mazingira ya kutakiwa kuthibitisha, utakapojikuta kwenye mazingira ya kutakiwa kuthibitisha kwamba Mungu unayemwamini ni kitu halisi, ni kiumbe halisi, nikisema kiumbe sasa, sababu yeye hajaumbwa, si vizuri kumuita kiumbe. Maana kiumbe ni kilichoumbwa, si ndivyo? Yeye hakuumbwa. Kwa hiyo si sahihi kumuita kiumbe. Lakini kuthibitisha uwepo wake, kuthibitisha kwamba yeye ni halisi, yupo, anaishi, jambo hilo ni gumu. Na kwa hiyo taamini, taimba pambio, utasoma mistari, utakariri hivyo, utasikia wengine wakisema, utakuja kanisani, utasikia mchungaji anahubiri anasema Mungu ni halisi, Mungu anaishi. Kwa hiyo wakati upo hapo ni rahisi sana. Toka nje ukutana na mtu pale au nyumbani kule unakoishi, kutana na hali fulani ambayo inakutaka uthibitishe uwepo wa Mungu wako. Hapo ndipo mashaka yanapoanza. Nani hapa kati yetu hajawahi kujiuliza, hivi Mungu yupo kweli? Kama hujawahi kujiuliza, basi naongea na watu wasio sahihi. Labda niongee na watu ambao watakuwa wananisikiza kwenye mtandao. Mtu ambaye hujawahi kujiuliza, hivi kweli Mungu, huyu Mungu kweli yupo? Kwa sababu Ya mazingira yanayotokea, kwa sababu ya mambo magumu yanayotokea, kwa sababu pengine ya maswali unayokutana nayo, unashindwa kuthibitisha kwamba Mungu yupo, na hivyo mashaka yanakujaa. Hata wewe mwenyewe sasa unaanza kusema pengine itakuwa kweli Mungu huyu hayupo, ni watu tu walitunga Biblia hii, kwa sababu nakutana na watu wengi na nasikiliza watu wengi wakiwa wanasema Biblia ni kitabu cha kutunga tu, ni hadithi iliyotungwa. Biblia sio hadithi wala sio kitabu kilichotungwa. Isipokuwa wale wanaosema hivyo ni kwa sababu wametafuta namna ya kuthibitisha kwamba Mungu yupo, wameshindwa.